Mheshimiwa Rais, nashukuru leo huyu hapa mkuu wa majeshi yupo, miaka 60 tunaendelea kuinua mavifaru, hatuyatumii. Zungumza nzuri na honorable hapo Kagame, tupashe kidogo, tuposti vyombo, vyombo vinakaa tu. Unafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais, unapiga mzigo sana. Kuna watu wachache wanabeba kazi kubwa unayoifanya, ni kwa sababu wako tu hapa mjini. Leo nimetembelea eneo moja kule Chunya kwenda Makongorosi, umeingiza mzigo pale, mataa yanawaka ndani ya kijiji, pori tupu, wanaofanya usiku kuwa mchana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia. Nenda kule Rusisi, Rusisi pale Wasukuma wanaslide tu kwenda Geita, unaingiza mzigo kukamilisha pale bonge la mdaraja, vitu vinaenda. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nauliza tena, nani kama Samia Suluhu Hassan? Alafu unakuta kamtu kamoja kanasema rais anasafiri sana, mama anasafiri sana. Unataka asafiri baba yako? Mheshimiwa anasafiri, anatengeneza connection ya nchi, anaifungua nchi kimataifa. Juzi mheshimiwa, nilipenda sana ulivyokuwa kwenye msafara pale, ukaenda kule na wakuu wa nchi, alafu nikaona amekaa hapa, alafu pembeni yako amekaa Joe Biden, President of the United States of America. Mnajadili mambo kwa ajili ya mataifa haya, nasi tunajisikia vizuri. Ongeza makofi kwa ajili ya rais wetu. Na Mheshimiwa Rais, nimekuja na ndugu yangu Oscar. Huyu ni ndugu yangu ambaye mwalimu amemthibitisha aje atoe salamu zake leo, kwa sababu anajua kabla ya miaka 60 tulikuwaje. Naomba Mheshimiwa Oscar Nyerere kwa niaba ya baba wa taifa
Yote vitu ndugu zangu wa Tanzania,
naona hiyo,
nataka niwaeleze Watanzania wakati nchi bado wakati ile wakati wa
naona mambo hayo.
miaka iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ile ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri kwa mnafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga nchi. Nataka waelewe hilo Watanzania kama Watanzania kwa uhuru katika serikali.
Hatari.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ile niko Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, mama na yupo. Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia ndio hili katika Tanzania.
Hakuna msaada
Kwa hiyo sasa na angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu huyu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isdor Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Nataka viongozi watambue hilo katika serikali ya Tanzania. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana huru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika, tutawatandika. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo na uwezo wa kumpiga tunayo, na sababu ya kumpiga tunayo.
kabisa.
Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba uongozi si ndio.
Naona.
Kwa hiyo Niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, na kumbuka haya maneno nazungumza na mke wangu Mama Maria sasa hivi yuko pale, anaonekana pale. Yuko pale. Haikuwa kazi ndogo sana. Mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivi.
Asante, asante.
Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante.
Asanteni sana kwa haya.
Twende bwana wangu, twende. Twende bwana wangu, twende tuondoke. Na jambo la mwisho.